Idadi ya mapato yanayokusanywa kutoka mbuga ya Masai Mara inadaiwa kuongezeka hadi milioni 6.1 mwaka wa 2024-2025 wa kifedha ikilinganishwa na shilingi milioni 1.6 ya mwaka 2021-2022 wa kifedha. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya maafisa walinda mbuga duniani, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ntutu, idadi ya watalii inatarajiwa kuongezeka hata zaidi baada ya mbuga ya Masai Mara kuorodheshwa katika rekodi za ulimwengu. Aidha, ametaja kuwa serikali ya kaunti itaajiri maafisa 180 zaidi wa mbuga ili kuboresha uhifadhi wa mazingira na shughuli za kitalii.
Atakayefuata ni Rafael Lemiso.
The year. So basically, we're helping teachers and
Your yeah.
I think we should.
Now using the technology, we are trying to move.
We have done quite a number of development. We are investing back the money that we collect from the park fee. I know there was a small cry, oh, the park fee was a little bit higher than usual. But I tell you what, the numbers are not reducing. We have the records of the 2 years. The numbers are not increasing. As a matter of fact, they are increasing. They are not decreasing. And therefore, I want to urge you that Narok County will continue to make sure that this Mara become a premium conservation area for all our guests to come and enjoy.
On this World Rangers Day, let us reaffirm our commitment to protecting nature and those who protect it. Let the world know that here in our corner of Africa, our rangers are not just doing a job, they are living a purpose.
Tuangazie masuala ya pombe haramu.